Kisugu, kuna swala ambalo hivi sasa linaendelea hususan kutoka katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro akisema kuwa mnapaswa kuwa wazalendo. Shabiki wa Simba hapaswi kuvaa jezi ya Mamelodi Sundowns, shabiki wa Yanga hapaswi kuvaa jezi ya Al Ahly. Pengine katika hili swala linakwenda kuongeza utamu ama nyinyi mashabiki mnakosa ile ladha ya utani baina yenu Simba na Yanga?
Swala la uzalendo hakuna mtu anaweza kupinga katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nimkumbushe kidogo Mheshimiwa Waziri, kwa sababu yeye mwanadamu na hakuna mwanadamu aliyefanyaje aliyekamilika. 1993 katika uwanja wa Uhuru, fainali ya kombe la Kafu, Simba Sports pamoja na ile Stella Abidjan, kuna mtu anaitwa Bori Zozo, goli la kaskazini anatufunga goli la pili.
Shamba la bibi,
Yanga wanaimba uzalendo umefanyaje? Umetushinda. Nimwambie tu waziri, wana Simba tutaendelea kuwa wazalendo.
kama ilivyo kazi yenu.
Wana Simba tutaendelea kuwa wazalendo. Watu ambao sio wazalendo wanajulikana kwenye nchi hii. Lakini muombe Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ameanzia hapa, wasamee. Amsamee Haji Manara, amsamee Rais wa Yanga Engineer, amsamee Godi Yanga. Hao ndio walokwenda kuwapokea watu katika uwanja wa Mwalimu Nyerere.
Hata uliwapokea Mazembe na ulivaa jezi.
Subutu, nimeshajibu hilo.
Picha tuliona.
Na shehe, ukileta na kwenda kupa shamba Mkugilo. Hivi hata wewe Mwalimu Yanga anakutia kingi.
Sisi picha tumeona Kisugu.
Kaka, teknolojia sio ya kwangu. Nimekana na nitaendelea kukana. Na bahati nzuri naongea na mwanasheria wangu. Nikupeni sasa siri.
Ndio.
Naongea na mwanasheria wangu. Muda si mrefu aliotoa ushahidi picha ya kwangu atakwenda kuitoa ushahidi kwenye vyombo vya sheria.
Kama yule si wewe.
Aliyetoa ushahidi kama picha ya kwangu atakwenda kutoa ushahidi kwenye vyombo, lakini kwa sababu jambo liko kisheria zaidi sio wakati wa kuzungumza.
Ndio. Vya sheria. Bana Kisugu, tumesikia taarifa kutoka kwa msemaji ama afisa habari wa shirikisho la soka hapa nchini Clifford Malio Ndimbo akitanabaisha ya kuwa wachezaji walioenda katika national team zao watapewa ruhusa waendelee kucheza katika mazoezi ambayo wanajiandaa dhidi ya mchezo. Tunamwona Mohamed Hussein amesafiri na Taifa Stars, Mzamiru Yassin. Sijui shirikisho la soka la Zambia kumruhusu Clatous Chota Chama. Hii ni faida kwa kiasi gani kwa kocha Abdelhak Benchikha?
Kwanza niwashukuru sana chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Ni wazalendo wa kweli. Wameangalia thamani ya mchezo au michezo ambayo timu zetu kutoka Tanzania zinakwenda kufanyaje? Kucheza. Walitumia busara sana kuona namna ambavyo wanawaruhusu wachezaji wetu mapema kuja kujiunga na timu zao. Jana nilijaribu kufuatilia nikajiridhisha, wachezaji baada ya mechi tarehe 22 watarejea, watakuja kujiunga na timu zetu. Kwetu sisi ni jambo la faraja. Kama nchi ni jambo la faraja, lakini kama Simba Sports ni jambo la faraja. Lakini hata hivyo Simba tuna viongozi makini. Mchezaji wetu Clatous Chota Chama yuko kwenye timu ya taifa Chipolopolo Zambia. Naamini tuna msemaji mtendaji mzuri, wanalifanyia kazi. Muda si mrefu mimi naamini tamko litatoka na Clatous Chota Chama atajiunga na wenzake. Kikubwa tuseme inshallah, tuendelee kuombea, naamini kila jambo litakwenda vizuri.
Pacome ameitwa timu ya taifa.
No comment.
Bana, tukitazama leo Ahmed Ally amezungumza kuwa kama National Ahli huwa wanabadilika katika hatua ya robo finali, basi mtakwenda nao sako kwa bako, nanyi pia mtabadilika. Kauli hii imebeba nini hasa kuelekea katika vita yenu dhidi ya miamba hii ya Afrika?
Ni kauli sahihi sana. Sisi Simba, si ndio? Huwa Simba habadiliki. Lakini kuna muda mwingine tunaweza kusema sio Simba, sisi basi tujiite hata kinyonga. Wewe ukibadilika lazima unafanyaje?
Unabadilika.
Waambieni Al Ahly wakibadilika lazima tunabadilika. Wakija kichwa chini miguu juu na sisi tunatembea kichwa chini miguu juu. Wakija na miguu minane na sisi tunakuja na miguu minane. Kwa hiyo kama alivyosema msemaji, wakibadilika na sisi tunafanyaje?
Unabadilika. Wito wako kwa mashabiki kuelekea mchezo huu wa tarehe 29 ni upi? Mchezo utapigwa tarehe 29 majira saa 3 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki katika dimba la Benjamin Mkapa.
Wito wangu kwa mashabiki, tiketi tayari ziko tayari katika vituo. Ni kununua tiketi, ni kuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ni kuja kuisupport team. Sisi ni mashabiki wa 10, ni wachezaji wa 12 kwenye mchezo. Lakini ukiondoa wachezaji 12 kwenye mchezo, nimesema kuna mataifa 54 wenye mpira wao wanasema katika Afrika nzima mashabiki bora wako Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wametoka katika Simba Sports. Na tunzo tunayo katika bara la Afrika, tunzo tunayo sisi mashabiki wa Simba kwa mashabiki bora. Yuko mwanadamu anaweza kubisha katika dunia hii?
Wanasema ni kombe la African football.
Ili kuonyesha ubora, Ili kuonyesha ubora, maana yake lazima tuje katika uwanja Benjamin nini Mkapa. Wanaosema kwamba lile ilikuwa kombe la African Football League, muulize katoa chama gani? Ametoa chama gani?
CAF.
Ndiye CAF anayosimamia mchezo kwenye bara la Afrika. Kuna mwamba mwingine? Sasa kama aliyesimama kwenye mwamba bara la Afrika anasema hawa bora, wewe una swali lingine?
Kwenye Champions League sio
Niwaambie wana Simba, kikubwa ni kuchukua tiketi na kukutana katika uwanja Benjamin William Mkapa. Kun fayakun.
bado mnamtaka Dube.
No comment. Tunazungumza tarehe 29. Tunahamasishana namna kwenda kumfunga nani? Al Ahly.
Lakini mmepeleka barua
Hatuzungumzi sisi mazingaombwe. Barua si wakati wa usajili. Huu ni wakati wa Simba kwenda kuungana kwenda kumfunga nani? Al Ahly.
kwa Azam wamedanganya.
Kwa nini mnataka kututoa kwenye mchezo?
Azam wamedanganya.
Kwa nini mnataka kututoa kwenye mchezo? Wana Simba, tumzungumzia Dube, tumzungumzia Al Ahly. Sikiliza wana Simba nilivyojibu hao.
Inaonekana jana bandarini Dube.
Nasema kama alionekana bandarini, kama alionekana airport, wana Simba tarehe 29 tukutane katika uwanja Benjamin Mkapa, tunakwenda kumfunga Al Ahly, tunakwenda kumtoa nje ya mashindano nani? Al Ahly.
Kwa hiyo yuko Zanzibar.
Nasema awe Zanzibar, awe Tabata, awe Koma, wana Simba Sports, tiketi shilingi 5,000, tiketi 10,000, tiketi 30,000, tiketi 40,000.
Simba wametoka
Nendeni mkachukue tiketi tukakutana katika uwanja Benjamin William. Kama mbwai na iwe mbwai.
Iwe mbwai. Dube na Jobe 9 na 10 juu.
Nasema kama mbwai na iwe mbwai.
Dube huyu mzee wa magoli.
Simba Sports tumefika wakati wa kusema tumechoka.
Na Dube.
Moja ya kusema tumechoka ni moja ya kusema tumechoka kuishi maisha nini? Robo finali. Ngoja niwaambie kitu kimoja.
Tuambie. Dube hapa jezi namba ngapi?
Sisi wenye imani ya Kiislamu, alafu wanaume, kuna muda mnapewa nini? Sunna. Zamani ukipewa sunna unapewa jina la babu yako. Lakini jina la babu yako aliji, kuna jina unafanyaje? Unaanza ukaenda kupewa sunna kwa sababu kulia sana, sema huyu kama nani? Kama babu yake. Maana yake unatoka jina moja na kwenda kwenye jina. Simba tumechoka mwaka robo, tunahitaji kwenda nusu.
Mwaka finali.
Tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Na Prince Mpumelelo Dube atatambulishwa siku hiyo.
Nasema tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ulimuona jana lakini bandarini akiondoka na Simba.
Nilimuona Mzamiru Yassin, nilimuona Ayubu Lakron, nilimuona Shomari Kapombe, nilimuona mnamjua Ali Salim. Jana katika wachezaji pia nao katika safari ya kwenda Zanzibar, Ali Salim alifanyaje? Hao ndio wachezaji wa Simba.
Dube hapa namba jezi namba ngapi?
Lakini niwaambie tu wana Simba, katika wakati mnatakiwa kuweka akili sawa sawa ni wakati huu. Katika kipindi ambacho wana Simba mnatakiwa umakini ni kipindi hiki. Kuna watu wanataka kulazimisha sisi na watu fanyeje? Tufanane. Twendeni tukaonyeshe tofauti. Vidole vitano lakini haviko.
Kwa hiyo Dube hawezi kuja Simba.
Kisugu, kuna kitu nataka nifahamu hapa. Moja kati ya komenti yenu ambayo mlikuwa mkikataa hasa dimba la Azam Complex ni kucheza sana kwa watani wenu wa jadi katika uwanja ule, na mkasema kwamba pengine hamridhishwi na uwanja ule. Imekuwa kawaida sana katika michuano ya Afrika Yanga kuanza kabla yenu. Hii inakuja sasa, mnaanza nyinyi, wanafuata Yanga. Kuna faida yoyote ambayo mnakwenda kuipata?
Moja kuna kusema, pili kuna kutenda. Sisi tunaweza tukasema, lakini ya mashindano ya watu. Wenye mashindano ni shirikisho la mpira katika bara la Afrika. Muda wanapanga wao, wakati wanapanga wao. Sisi kama vilabu kazi yetu ni kwenda kutumikia katika ule muda ambao wao wamefanyaje? Wamepanga. Haya maneno ya kusema fulani akianza, fulani akianza ni maneno ambayo yanaweza kupatikana kwenye kahawa na chini ya mwarobaini. Lakini sisi kama Simba tuko tayari. Pale ambapo chama cha mpira kwenye bara la Afrika wenye dhamana kutuambia mnacheza saa 2, tunakwenda kucheza saa 2. Mnakwenda kucheza saa 3, tunakwenda kucheza saa 3. Kwa hiyo hizo romance za watu kuzungumza, wana haki, wako huru kwa sababu hawavunji sheria. Lakini sisi kama Simba tunakwenda kutimiliza matakwa ya chama cha mpira kwenye bara la Afrika kwa maana ya CAF.
Mtakie heri Faisal.
Asante, namtakia heri, ni mchezaji mzuri, taifa linamtegemea, ameitwa katika timu ya taifa. Inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu naamini kesho atafanya vizuri kana kwamba alivyofanya vizuri kwenye klabu yake. Kuwatungua wale. Salamu alaykum.
Mwakani tunamkuta.